Hello, habari za leo, karibu tena katika channel yetu ya JW Sabo Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea dalili hatari za tezi dume. Ukiona dalili hizi, basi jua kwamba umeshaingia kwenye uhatari na umeshaingia kwenye changamoto kuwa kubwa. Sasa kama uzifahamu, basi utasikiliza hapo, na mara nyingi dalili hizi wanaume wengi wamekuwa wakizipuzia. Sasa nitakuelezea na ukiziona, ndugu yangu, usipuuze, ni hatari kwa afya yako. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Jambo la kwanza unalotakiwa kufahamu tunapoongelea tezi dume, tezi dume, kila mwanaume ana tezi dume. Sasa wengi wamekuwa wakisikia hawajui kama kila mwanaume ana tezi dume. Hata mimi hapa nilipo nina tezi dume. Tunasema tezi dume ni tezi ndogo ambaye inalingana karanga, yani ni ndogo inalingana punje, ile karanga inavyolingana ukubwa wake, ambayo huwa inapatikana chini ya kibofu cha mkojo na huwa imezunguka njia ya mkojo ambaye tunasema ni urethra. Hiyo ni tezi dume. Sasa tezi dume ina kazi gani? Kazi ya kwanza ya tezi dume huwa inatengeneza maji maji tunayoita fluids ambayo yanachanganyikana na mbegu za kiume. Hiyo ndo kazi ya kwanza. Kwa hiyo inatengeneza maji maji yanayochanganyikana na mbegu za kiume. Lakini faida namba mbili au kazi namba mbili ya tezi dume huwa inasaidia kulinda na kulisha mbegu za kiume. Mbegu zako za kiume zinalishwa na nini? Zinalishwa na tezi dume. Ndio maana kwa watu wengi wenye changamoto ya tezi dume huwa lazima watakuwa na changamoto pia kwenye upande wa mbegu, kwa sababu mbegu zinategemewa kulishwa, zinategemea kulindwa na tezi dume. Kazi namba tatu inayoashiria kwamba kazi namba tatu inayofanywa na tezi dume tunasema huchangia nguvu ya mbegu kusafiri wakati wa kumwaga. Mbegu zinaruka mbali wakati wa kumwaga. Sasa tezi kama haiko strong, kwa hiyo haiwezi kuwa inajibinya na kuweza kurusha mbali kwa mbegu. Ndio maana mara nyingi unakuta hata mkojo hauendi mbali. Hiyo ndo kazi ya tezi dume na watu wengi huwa hawajui. Na upande wa tezi dume huwa kuna changamoto tatu ambazo zinaweza zikaathiri tezi dume. Changamoto ya kwanza ni kuvimba au kuongezeka kwa tezi dume, mara nyingi huwa inatokea kwa watu zaidi ya miaka 40. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo inapatikana kwenye tezi dume. Changamoto ya pili huwa tunasema ni kupata maambukizi, kupata infections. Kwa hiyo infections ni moja ya changamoto kubwa ambayo watu wengi imekuwa ikiwapata moja kwa moja bawasiri. Infections wanaipata kwenye upande wa nini? Wa tezi dume. Lakini mwisho tunasema kuasiliwa na kansa ya tezi dume, hiyo tunasema ni prostate cancer, ambayo sasa ukifikia huko jua kwamba ni hatari kwa afya yako moja kwa moja. Sasa hapa nitakuelezea dalili, baadhi ya dalili zinazoashiria kwamba moja kwa moja una changamoto ya tezi dume. Dalili namba moja huwa tunasema ni kukojoa mara kwa mara hasa usiku, frequent urination at night. Mara nyingi unakuta unakojoa zaidi ya mara mbili usiku, unakojoa ya kwanza, unakojoa ya pili, unakojoa ya tatu. Hii huwa ni dalili mojawapo inayokuonyesha kwamba tezi imekuwa, na hata ukienda chooni au hata baada ya haja haijaisha, unakuta mara zote unahitaji kukojoa mara kwa mara. Frequent urination ina indicate kwamba una changamoto ya prostate. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ile tezi unapovimba huwa inakandamiza kibofu. Ikishakandamiza kibofu, unajua kibofu tena akiwezi kukaa na mkojo mwingi sana. Ni sawa na hii hapa niweze kuikandamiza hivi. Mnaona nilivyoikandamiza eh? Unaona nilivyoikandamiza? Kwa hiyo haiwezi tena kubeba kama ambavyo ilikuwa inabeba. Ndio hicho kilichotokea, na ndio maana nimetumia huu mfano ili tuelewe. Kwa hiyo inakandamizwa, ikishakandamizwa ile huwa mara zote unakojoa mara kwa mara, kwa sababu kibofu chako hakiwezi kutunza mkojo kwa muda mrefu. Sasa dalili nyingine namba mbili huwa tunasema ni mkojo kutoka kwa shida au kuchelewa kuanza. Yaani unakuta unaenda umefungua bunduki yako, lakini unaona mkojo hautoki. Yaani mkojo hautoki. Unasikia kabisa unataka kukojoa lakini mkojo hautoki, au unachelewa kuanza. Yaani unachelewa kuanza. Nadhani wanaume wengi ishawapata. Unakuta unaenda chooni mkojo unachelewa kuanza. Sasa kama mkojo unachelewa kuanza na unasimama muda mrefu kabla ya mkojo na unalazimisha kusimama, kukaza tumbo ili mkojo utoke. Yaani unafikia sehemu unajikaza ili mkojo utoke. Kama unapitia dalili hiyo, basi ni indicator inayokuambia una changamoto ya tezi dume tunayoita ni prostate. Lakini jambo lingine ni mkojo kuwa dhaifu au kukatika katika. Unakuta mkojo wako unakuwa dhaifu na unakuwa unakatika katika. Kwa hiyo unakuta mkojo unatoka polepole, unatoka kwa vituo.
Yaani unatoka polepole na unatoka kwa vituo. Nilitaka kuonesha jambo hapa. Ukiona mkojo wako unatoka kwa vituo, shtuka. Kwa nini mkojo wako unatoka kwa vituo? Mkojo unatoka kwa ukatika katika, hautoki wote na kuisha. Kwa nini mkojo wako unatoka kwa vituo? Ni dalili nyingine inayokuonyesha kwamba prostate imeweza kuvimba moja kwa moja. Kwa mfano hapa hivi unaona unatoka hivi mkojo. Pap, unaweza ukatoka hivi alafu unakata, alafu baadaye unatoka, baadaye unatoka. Hii ndio kutoka kwa vituo. Sasa hii ni dalili nyingine inayoashiria una tezi dume. Mkojo unatoka kwa katika katika. Lakini pia kuhisi mkojo haujaisha kabisa. Yaani umekojoa kabisa, umekojoa kabisa. Lakini bado umeondoka na bado unahisi mkojo haujaisha. Unahisi mkojo bado umo. Unahisi bado mkojo kama bado upo. Sasa kama unapitia dalili hiyo, basi jua moja kwa moja una changamoto ya nini? Ya tezi dume bila wewe kufahamu. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakipitia hizi dalili na hawajui na wanaendelea kuteseka nazo. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo wewe hujui. Lakini pia na maumivu, kupata maumivu na kuchoma wakati wa kukojoa, unapata maumivu ya moto wakati wa kukojoa inaweza kuashiria maambukizi pia. Unapata mkojo yani uume wako unakuta unawasha kabisa, unawaka moto. Ni kwa nini? Ni kwa sababu una changamoto ya tezi dume moja kwa moja bila wewe kufahamu. Lakini pia kupungua kwa nguvu za kiume exactly, hii ni dalili nyingine inayoashiria kwamba una changamoto ya tezi dume. Uume hausimami vizuri, kwa sababu uume kazi yake kubwa ni nini? Ni kutengeneza manii, maji yanayochanganyikana na nini? Yanayochanganyikana na mbegu za kiume. Lakini pia inasaidia kusafirisha kwa mbegu. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto ya tezi dume, lazima nguvu za kijinsia ziweze kupungua. Sasa dalili hatari ambazo unatakiwa uzifahamu ni zipi? Kwanza ni maumivu makali chini ya kitovu. Kuna wanaume wengi wamefikia sehemu ambapo wanapata maumivu makali kabisa chini ya kitovu. Hiyo ni hatari kwa afya yako. Namba mbili ni kushindwa kukojoa kabisa. Unakuta unashindwa kutoa mkojo kabisa, ni hatari kwa afya yako. Lakini pia mwisho ni mkojo kutoka na damu. Ya, unakuta unakojoa unatoka na damu. Kwa nini unatoka na damu? Kwa sababu ile tezi huwa ikivimba, huwa inaenda kupasua baadhi ya mishipa iliyozunguka kwenye kibofu. Kwa hiyo ikishazunguka, ikishatasuka, ikishavimba ile huwa inapasuka. Sasa ikishapasuka moja kwa moja ndo unapata mkojo uliochanganyikana na damu. Hiyo ni dalili nyingine inayoashiria una changamoto ya tezi dume. Sasa huenda wewe una changamoto ya tezi dume na ujue. Niambie hapo chini kwenye comment ni dalili ipi ambayo uko nayo na stage ni tezi dume yako imefikia sehemu gani, ili niweze kukupa suluhisho. Haina haja ya kufanya operation, njoo tuongee, njoo upate tiba. Tuambie kama unahitaji tiba, naandika neno tiba kwenye comment na sisi tutaweza kukupa msaada zaidi. Kama hujanifollow kisha unanifollow au subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu apate kukubariki.